Wakati napatana mshahara, nikasema sasa hapa wanitajia hata 600,000, kwa sababu udiwani nilikuwa nachukua 350,000. Wakini dabo, nikasema wakini dabo nimeenda. Niliposikia wanaanza kusema milioni, nikaona sasa kumekucha, kwao ni mamilio. Na mimi niliposikia mamilio nikasema siaachi. So I'm happy, nafurahi sana wameona kile ambacho ninacho, na nina uhakika 100% katika mgahawa wapo watu ambao wanajua mambo mengi sana kunzidi, lakini mimi najua na wazidi mambo ya mtaani, na ndio maana wamenipa segment inaitwa Mtaani Kwetu, au sio bwana Kitaa.
wenye taaluma yao,
Mimi naujua mtaa Zembwela na kujua vizuri, useme usitake nikuharibie CV hapa na hiyo suti. Wewe sio mtu wa suti. Zembwela. Wewe sio mtu wa suti.
Jikanyage. Jikanyage uumie.
So kwa sababu naujua mtaa vizuri na nimefurahi sana kuona napewa mtaa ambao itanipa uhuru zaidi wa kuripoti habari za mtaa, hata kama nilikuwa nafanya matamasha yangu, niko Mwanza, mitaa ya Mwanza, tutaelezea stori za Mwanza, niko Kigoma, tutaelezea mambo ya Kigoma. So namshukuru pia bosi wa Wasafi Media Diamond Platnumz, ambaye yeye pia aliniombea hilo kwamba bwana mpeni Baba Levo kwa kitengo ambako hakata mnyima riziki za kufanya mashow na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo mmeleta undugu kwenye kazi.
Sasa ni kipaji.
Umeleta umkoa.
Kama angekuwa ni undugu angeajiriwa Queen Darleen, kwa sababu Queen Darleen ndo dada yake na Diamond.
Mgahawa, tukutane tuyajenge.